Asante ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama chetu, viongozi wa ngome wa kitaifa, naomba nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti Zanzibar, dada yetu Khadija Anwar. Naomba nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti bara, kaka yangu Selemani Misango, katibu wa ngome dada yetu Mwanaisha Mdeme tayari ameshajitambulisha. Naomba nitambue uwepo wa naibu katibu Zanzibar ndugu Muhammad Busara. Naomba nitambue uwepo wa ndugu Sevelina Mola, naibu katibu bara, na viongozi wote wa sekretarieti ya ngome ya vijana ambao ndio mnaenda kumaliza muda, tunaenda kumaliza muda wetu. Nyosheni mikono. Viongozi wa mikoa, makatibu, wenye viti na wageni rasmi na wajumbe wa halmashauri kuu, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotokana na chama chetu, waandishi wa habari, habari za asubuhi. Mimi nitakuwa na maneno machache sana ya kuzungumza. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana kaka yetu Mr. Paul Ongili Owino almaarufu Babu Owino. Tunakushukuru sana kwa kuweza kukubali mwaliko wetu na kuweza kufika Tanzania kuja kujumuika nasi vijana wa chama cha ACT Wazalendo. Nikwambie ukweli, umekuwa role model wetu sisi hapa Tanzania. Tunakufuatilia sana utetezi wako kupigania vijana nchini Kenya, kupigania jamii na Wakenya, inatuimarisha sana sisi na tunafata nyao zako. Lakini pia niweze kuchukua fursa hii kukupa pole ya majanga ya mlipuko wa gesi iliyopatikana katika jimbo lako la Embakasi. Pole sana. Nichukue nafasi hii kuambia na kuzungumza machache. Leo ni siku adhimu sana kwetu. Tumejumuika pamoja viongozi kutoka mikoa yote Tanzania, makatibu na wenye viti na wajumbe wa halmashauri kuu kupitia ngome ya vijana. Tupo leo hapa kwa shughuli kuu mahsusi. Mbali na shughuli zingine zitakazofanyika, shughuli kubwa mnayokwenda kuifanya leo ni kuchagua viongozi watakaokwenda kufanya kazi kushirikiana nanyi katika kipindi cha miaka 5, na kwenda kusaidia chama kupata viongozi. Kwa tafsiri hiyo, nyinyi ni wakubwa kuliko viongozi ambao mnakwenda kuwachagua, kwamba wao wanakwenda kufanya kazi kwa niaba yenu. Lakini tumie fursa hii kuwapongeza sana kwa kuchaguliwa kwenu kushika nyadhifa mbalimbali, wenye viti, makatibu na wajumbe katika nafasi zenu. Mikoa yote 39 tumeweza kuwa na uongozi full wa ngome ya vijana kuanzia mkoa, jimbo, kata mpaka matawi. Lakini hiyo haitoshi. Kuwa na uongozi mzima kuanzia mkoa, jimbo mpaka matawini, hiyo haitoshi tu. Bado kuna majukumu mazito ambayo mnayo. Ninaamini viongozi mtakao kwenda kuwachagua leo mtawalazimisha kufanya kazi nanyi huko chini kuweza kutengeneza ngome imara. Lakini mbali na hapo tu, mna jukumu la kukipeleka chama chetu kule chini kuhakikisha kwamba chaguzi zijazo tunakwenda kushinda chaguzi serikali za mitaa na chaguzi mkuu.
Hiyo haitoshi kwa kuwa na structure ya ngome katika ngazi ya mkoa, jimbo na matawi. Mna fursa ya kuwa watetezi wa changamoto za jamii na vijana huko chini katika maeneo yenu. Kama ni kiongozi wa kata, usifumbe macho pale ambapo uovu unatokea. Kama ni kiongozi wa jimbo, usifumbe macho pale ambapo unaona wananchi vijana wanateseka, haki zao hazipatikani. Usifumbe macho kama kiongozi uliochaguliwa. Kama ni kiongozi wa ngazi ya mkoa, usifumbe macho, kaa mbele, semea changamoto, criticize serikali, iambie serikali tuoneshe mbadala kwamba sisi chama cha ACT Wazalendo tukipewa mamlaka leo tunaweza kufanya zaidi ya chama kilichopo madarakani. Nyie mnaelewa asilimia kubwa ya idadi ya watu Tanzania ni vijana, asilimia 75. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba changamoto zozote ambazo zinawakumba jamii ya Watanzania, waathirika wakubwa ni vijana, kwa sababu proportionality vijana ndiyo wengi sana. Swala la ajira wanaoathirika ni vijana. Swala la haki na uonevu wanaoathirika ni vijana. Ukienda kwenye kilimo, wanaolima huko wanaojiajiri ni vijana, lakini wanapitia changamoto nyingi sana. Tuna mfumo wa elimu ambao hauruhusu kijana ambaye kaishia darasa la 7 kuweza kujiajiri mwenyewe na kufanya shughuli zake na kujiingizia kipato. Tuna mfumo wa elimu ambao ukifeli kidato cha 4, tafsiri yake ndoto yako ya maisha imepotea. Tuna mfumo wa elimu ambao ukienda vyuo vikuu, wewe unatoka huko unarudi nyumbani unakula ugali wa baba, unasubiria kuajiriwa. Zote hizi ni changamoto. Nani wa kuzitatua? Ni sisi wa kusimama madhubuti, kuzisemea, kuwaambia wananchi namna gani chama kilichopo madarakani kimeshindwa kutatua changamoto zao. Hivyo basi wasimame madhubuti, watuunge mkono ACT Wazalendo ili kwenda kutatua changamoto zinazowakabili. Lakini nyie mna wajibu, mnaporudi majimboni, mnaporudi kule mikoa yenu, mna kazi ya kufanya kubwa sana, kukisaidia chama chetu, kuisaidia ngome yetu, kuhakikisha vijana wetu ambao wamekata tamaa kujitokeza kupiga kura, kuhakikisha kwamba tunarudisha morali ya vijana wetu kuweza kushiriki chaguzi na shughuli za kisiasa. Lakini pia nyie mna wajibu, mnaporudi nyumbani, mna wajibu wa kuhamasisha vijana kujitokeza kugombea nafasi tofauti tofauti, nafasi ya serikali za mitaa 2024, 2025, udiwani na ubunge. Mna wajibu wa kwenda kuzifanya hiyo kazi. Tusipofanya hivi hatusaidii nchi yetu. Tusipofanya hivi hatusaidii jamii yetu. Ngome ya vijana, chama cha ACT Wazalendo, inapaswa kuwa sauti ya vijana ambao wamekata tamaa na maisha ndani ya nchi yetu. Na hiyo tumekuwa mstari wa mbele sana. Huu wajibu hatupaswi kuuacha. Tuna wajibu wa kubeba maslahi na changamoto za vijana na kuzisemea na kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa tunashinda, uchaguzi mkuu tunashinda. Lakini mbali na hapo, nyie viongozi mkiwa waoga, tafsiri yake vijana wenzetu ambao wapo ngazi ya tawi, ngazi ya jimbo, ngazi ya mikoa, watakuwa Waoga zaidi. Hampaswi kuwa waoga. Simameni madhubuti. Franklin Delano Roosevelt aliyewahi kuwa rais wa Marekani anasema, "Nothing to fear but fear itself."